Utatembea. Madaktari wamesema hautatembea, utatembea. Waliokupa mwaka ya kwamba utakufa, hautakufa. Miaka na miaka wataona una survive, kwa sababu nguvu ya Mungu imedhihirishwa juu yako. Roho wa Mungu hatokaa ndani yako. Roho wa Mungu hatozungumza, hatokupa majibu ya watu wengine, hatokuonyesha majibu ya maisha yako. Wapo watu wamemcha Bwana, lakini maisha yao ni magumu. Kwa nini? Hawana sauti ya Bwana, hawana neno la Bwana. Neno la Bwana linaweza kukumulikia kesho yako. Haijalishi umezaliwa katika familia masikini, haijalishi hujasoma, nataka nikwambie, ukijaa neno la Bwana, ukiwa umeshiba neno la Bwana, ukiwa hauna njaa ya neno la Bwana, maana yake utakuwa umeshiba Biblia, umeshiba neno la Bwana, maisha yako yatabadilika. Wakati ambapo watu wanasema ukame, kupitia neno la Bwana linapokaa ndani yako litakupa chemichemi ya mawazo namna gani uweze kufanya miradi ili miradi yako iweze kwenda. Mungu atakuonyesha fursa, Mungu atakupandisha viwango vya kufikiri. Haijalishi ya kwamba serikali inasema uchumi umeshuka, uchumi umekuwa mbaya, wewe hautalia uchumi mbaya, kwa maana ndani yako utajaa neno la Bwana. Lakini wapo katika kizazi hiki, dunia ya leo ina ukame.
Hii ni nuru katika giza.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Amerika ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu tena aendelee kukubariki na aendelee kukuatamia katika siku ya leo. Mungu tena ametupa nafasi ya kuweza kukutana kwa njia namna hii. Wewe ambaye unanitazama, huenda unanitazama kwa njia ya television yako, lakini pia unaweza ukanitazama kwa njia ya mtandao wako ama simu yako. Ni mahala, ni usiku ama ni jioni, Mungu tu apate kukubariki na apate kukuzidishia. Ni mimi yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Kumbuka tupo katika madhabahu ya nuru katika giza, na Mungu wetu wa mbinguni ameendelea kutubariki, kutupatia uhai. Baba wa mbinguni ni mwaminifu, ameendelea kutupa maisha, ameendelea kutupa kupumua. Wapo watu ambao waliotamani kuamka ili waendelee na shughuli zao, lakini hawakuweza kuamka kwa ratiba za Mungu. Na sio kwamba wao ni wale wenye dhambi sana kuliko ni wenye dhambi sana, lakini nataka nikwambie ni ratiba za Mungu tu ambazo Mungu ameziachilia. Ndio maana wao wamelala mauti, lakini wewe uko hai. Kwa hiyo amekuacha hai, yapo makusudi, upo mpango maalum ambao Kristo anayonao kwenye maisha yako. Ninalo jambo la pekee ambalo nimeendelea kukusihi kila siku ambapo ninapoanza mahubiri haya. Tuna uhitaji na wa kamera, yani vitendea kazi hivi. Hii ni kauli yangu mbiu popote pale ulipo. Panga kutokukosa, shiriki baraka hizi na wewe katika mwaka huu. Wapo walioshiriki ujenzi wa madhabahu na hata sasa tuko katika madhabahu. Kwa hiyo shiriki na wewe katika utumishi huu na Bwana atakubariki. Wa marafiki zangu mlioko Kongo, marafiki zangu mlioko Ulaya, Marekani, South Africa, pale Uganda, Tanzania, mahala popote ulipo unaponitazama, shiriki baraka hizi, usipitwe na baraka hizi. Haijalishi ni shilingi 50,000, haijalishi ni 100,000, haijalishi ni 500,000, haijalishi ni 1,000,000. Namna ambavyo Bwana atakuweka katika moyo wako, fanya kwa moyo wako kwa nafasi hii. Na hizi namba zinazopita hapa chini ndizo namba pekee ambazo tunatumia kwa ajili ya injili hii, kwa ajili ya kufanikisha. Tunahitaji milioni 16 zipatikane ili tuweze kununua vitendea kazi. Tumepanua, tuna vitengo vingi humu ndani tumeweka, lakini Mungu atatuwezesha tukishaungana. Sasa basi, funika macho yako tupate kuomba. Na Bwana ananisukuma niweze kwenda kukuambia jambo leo, jambo la pekee sana litakalokustua ili uweze kusimama na kujihoji, je, wewe umetekwa ama hujatekwa? Funika macho tuombe. Baba yangu, ninakushukuru tena katika majira haya. Mungu umetupa neema, umetupa Baraka ya kuamka tena katika siku ya leo, maana ndiyo muujiza wa kwanza kuliko miujiza ya magari na majumba. Muujiza wa kwanza ni pumzi ya uhai. Asante Mfalme kwa uzima wako siku ya leo. Baba, tutumie sasa tunapoenda kujifunza neno lako. Baba, endelea kuweka kuongeza nguvu na ufanisi ndani ya mioyo yetu. Sikilizisha sauti yako sasa katika kichwa changu na fahamu zangu. Ondoa fahamu za kibinadamu. Ninakusina kukuomba wewe Mungu uishaye upandishaye, ninakuomba sasa, nenda ukajitukuze kwa jina la Yesu Kristo. Mtumie kama chombo kipazacho sauti. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wangu anapoendelea kukusikiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Mungu ametupa somo ambalo nimelipa kichwa cha somo kinachosema njaa ya neno la Mungu. Njaa ya neno la Mungu. Njaa ya neno la Mungu itatokea katika ulimwengu huu. Ipo njaa ya neno la Mungu. Biblia inaita ipo njaa ya neno la Mungu. Zipo njaa nyingi ambazo katika dunia hii kuna njaa aina nyingi ambazo unaweza ukazipata, lakini nazungumzia njaa ya neno la Mungu. Njaa ya neno la Mungu. Katika kitabu cha Amosi 8 na ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula. Sikia, sikia vizuri, nitegee sikio vizuri masikio leo katika siku ya leo. Biblia inasema katika mstari wa 11 inasema hivi: angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, njaa ambazo nitaleta njaa katika nchi, njaa ya kukosa chakula, wala si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Na watatangatanga toka bahari paka bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa kaskazini wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria. Sikiliza vizuri sasa hapo. Neno la Mungu linasema katika nyakati za mwisho, Biblia inasema angalia siku zinakuja ambapo nitaleta njaa, kutakuwa na njaa. Hii siyo njaa ya chakula, hii siyo njaa ya kukosa maji, hii siyo njaa ya chakula cha mwili. Biblia inasema ni njaa ya kukosa maneno ya uzima, ni njaa ya kukosa kuisikia sauti ya Mungu, ni njaa ambayo itatokea kwenye ulimwengu mzima. Watu watatangatanga wakitafuta kutafuta neno walisikie. Watu watatangatanga wakitafuta injili ya kweli waisikie. Watu watatangatanga waisikie injili yenye kuponya mioyo yao, lakini Biblia inasema haitapatikana injili hiyo, haitasikika kwenye makanisa injili hiyo, haitasikika kwa wachungaji wengi katika injili hiyo, haitasikika kwa wainjilisti wengi, haitasikika kwa manabii wengi. Biblia imetabiri ikasema kutakuwa na njaa. Hii siyo njaa ya chakula, bali ni ukame wa neno la Mungu la kweli. Hebu sikia, na leo unavyotazama na kuangalia jinsi gani ambapo ukitazama wachungaji wana njaa ya neno la Mungu, ndani yao wanahubiri injili ambayo Sio ya kweli iliyojenga mizizi katika Biblia. Wao ni kuhubiri habari ya kupokea mabaraka, wao ni kuhubiri habari ya kwenda Marekani, wao ni kuhubiri habari ya mafanikio. Hiyo sio injili yenye misingi, sio injili ambayo inaweza kuisha roho ya mtu, inaweza kuuganga moyo wa mtu. Sio injili yenye kukomboa, sio injili yenye kusaidia. Biblia inasema wazi wazi ya kwamba majira yatafika yenye nyakati za mwisho, wachungaji watakuwa na njaa pasipo wao kujua. Maana yake ni kwamba wako na njaa, lakini injili ambayo wanayoihubiri wakizani ya kwamba ni injili ya Bwana, lakini hawana tena nguvu ndani yao, hawana injili ya kweli, hawana injili yenye kubadilisha mioyo ya watu. Na leo kama unavyoangalia, tazama watu katika ulimwengu wanakimbilia makanisani. Wapo wenye shida, wapo wenye mateso, wapo wenye magonjwa, wanatamani waingie ndani ya makanisa, wanatamani wakimbilie kwenye ibada ili wanapoingia mle wapate majibu ya maisha yao. Lakini kinachotisha ya kwamba maelfu na maelfu duniani wanaenda ibadani ili iwe sehemu ya kimbilio, kama sehemu Biblia inavyosema. Kanisani ni sehemu ya makimbilio, ibadani ni sehemu ya makimbilio. Lakini kwa sababu ya unabii unatimia, wanapokimbilia kwenye makanisa wanatoka watupu, hawajajibiwa majibu yao, hawajajibiwa maisha yao, wako kwenye shida zile zile, wako kwenye huzuni zile zile, lakini kilichobaki wanasisimuliwa mwili peke yake. Hii inasikitisha. Ukiona watu wamejaa kwa mitume na manabii, wamekosa injili yenye kubadilisha mioyo yao, wamekosa maneno ya Mungu. Wachungaji wenyewe hawana maneno ya Mungu, wanatangatanga watu kwenye makanisa, wanatangatanga watu kutafuta majibu. Hakuna majibu ndani ya makanisa, hakuna majibu kwa watu wa Mungu, hakuna majibu, maana wameacha injili ya kweli, wamekuwa watupu. Wako watupu, wana njaa, hawana majibu tena katika mioyo ya watu. Unapokuwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na majibu ya watu, lakini leo kanisa halina majibu ya watu. Kanisa ndilo lililokabidhiwa katika ulimwengu ya kwamba lenyewe litasema na serikali itapona, viongozi wa serikali watapona, wabunge watapona, wenye maarifa ya kidunia watatafuta maarifa ya kimbingu. Maana serikali inaweza ikakosa majibu ya kwamba ifanye nini kwa wananchi wao, lakini serikali ya mbingu ikiwa na viongozi wake wachungaji, kama wamejaa neno, kama wamejaa injili ya kweli, hawawezi kukosa majibu. Lakini ni cha kushangaza katika nyakati hizi, serikali ya dunia inakosa majibu, viongozi wa dunia wanakosa majibu, wanatamani watafute wapi, wapate suluhisho wapi. Wakiangalia kwa wachungaji hawapati mahala pa kusaidiwa. Viongozi wa kidunia wamejiinamia wao, wanatatua maisha ya kiserikali, maisha ya jamii, hawana majibu, wao wenyewe wamechanganyikiwa, na kwa sababu hakuna njia, kuna njaa ya neno la Mungu. Wachungaji wamekosa majibu, kanisa limekosa majibu. Zamani hata viongozi wa serikali za kizamani, utawala wa kizamani, watu walikuwa wakijali, wafalme walipokuwa wakikabiliwa na mambo ya uongozi, akili zao zinakosa majibu kwa wananchi wao. Walikuwa wanakimbilia kwa manabii. Walipokuwa wakienda wafalme kwa manabii, wanaenda kuuliza wafanye nini ili wapate kutatua matatizo ya jamii.
Manabii wa kweli walikuwa wanawapa majibu hawa viongozi wa serikali, maana walikuwa wanakimbilia mahala sahihi ambapo kulikuwa na chemichemi ya uzima, kulikuwa na chemichemi ya neno lenye kweli, kulikuwa na sauti ya Mungu, kulikuwa na mirija ya Mungu anapopitishia majibu na misaada ya watu. Kwa hiyo viongozi wa mataifa walikuwa wanakwenda kwa manabii, maana manabii wanajua ndiko wanaongea na Mungu, hawawezi kukosa majibu. Lakini angalia leo, manabii wanaoinuka leo ni watupu, wana njaa, wana njaa tu kabisa, nakwambia. Wao wanaangalia pesa, wao wanabashiri, sio utabiri. Hawana connection na Mungu, maana wana njaa ya chakula ya neno la Mungu, maana wana njaa. Jina ni manabii, lakini hawana sauti ya Mungu, hawana neno la Bwana, hawana sauti ya Mungu ndani yao. Hawawezi kusikia maelekezo ya Mungu ndani yao, hawasemi na Mungu ndani yao. Ndani yao ni wakavu, ni watupu, hawawezi kufatwa na viongozi wa ulimwengu, viongozi wa mataifa, viongozi wa kiserikali ili wawapatie majibu yao. Ni kama zamani ilivyokuwa, manabii waliwapatia majibu watu mbalimbali waliokosa majibu. Manabii waliwafata, walipowafata manabii, manabii walitoa majibu. Ukitaka kuamini Nebukadneza, ambapo katika ufalme wa Babeli, Biblia inasema mfalme wa Babeli Nebukadneza, Biblia inasema akaota ndoto. Alipoota ndoto, ukisoma kwenye Danieli pale utaona alipoota ndoto, akaota ndoto ikamchanganya, ile ndoto ikamvuruga. Alipopambazuka akamka, akawa hana majibu. Ile ndoto ni ya namna gani? Maana ilimchanganya kichwa Nebukadneza mfalme ambaye alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, ufalme wa Babeli. Akaamka akajiuliza, hii ndoto ni ya namna gani? Akawaita waganga waliokuwepo kwenye taifa lake katika nchi ya Babeli, akawaita wale ambao ni wachawi, waliokuwa wachawi wa Babeli, akawaita niitieni, ili kusudi wanisaidie kujua, maana wao wana roho wa kuweza kujua. Na huyu mfalme alijua ya kwamba kwenye taifa lake wapo watu ambao wanaweza kuwa kimbilio, wapo watu ambao wanaweza kumtatulia maisha yake pale anapokwama. Na ndio maana cha kwanza akawakimbilia waganga wa Babeli, akawakimbilia waliosoma nyota wa Babeli, akawakimbilia watu ambao ni wachawi na washirikina, wale wasoma mizimu, wale wapiga ramli, akaamua kuwaita, na serikali ya pale ikawakusanya katika mji wa Babeli pale ikulu. Unajua nini? Mfalme akataka kujua ile ndoto ameota na imemsisimua usiku kucha, imemtesa. Anachokumbuka ile ndoto ilikuwa ni ajabu, lakini anatafuta sasa apate majibu, apate fafanuzi, maana ile njozi ilikuwa ni ajabu juu ya maisha yake. Hajawahi kuota njozi kama hiyo. Sasa anatafuta mtu ambaye ana roho wa kuweza kupambanua na amwambie ameota njozi hii, maana imemchanganya. Katika ufalme wa Babeli aliyokuwa anatawala, anatafuta mtu mmoja ambaye atakayemweleza fasiri ya ile ndoto. Biblia inasema waganga na wachawi, wasoma nyota wote, kila aina ya manabii wa uongo wakakusanywa pale ili waweze kutoa majibu ya mfalme. Mfalme akawaita. Biblia inasema kwamba akawauliza swali, naomba mniambie, nimeota njozi ya namna gani? Unajua, Mungu pia pale alitaka ajidhihirishe ya kwamba waliopo kwenye taifa lako hawana majibu, we mfalme. Mungu mwenyewe alitaka ajidhihirishe. Kuna wakati Mungu anaruhusu jambo ili ajitukuze, ili ajiinue kwenye maisha yako, ili utukufu uingie kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakuacha katika vita, lakini anajua kwamba anakuacha kwenye hiyo vita ili kusudi wakati ambapo maadui zako watasema utakufa, wakati ambapo anasema ndio umekwisha, Mungu anatengeneza historia ya kwamba atakapokujibu, wakati watu wameshaona ya kwamba ugonjwa ulionao utakuwa, wakati watu wanasema wewe maisha yako hayatabadilika, wameweka na saini ya kwamba huyu ni mtu atakufa maskini, huyu mtu hatoinuka tena, huyu mtu hawezi kuangaza. Nataka nikwambie kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu upitie wakati mgumu, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Atakapoenda kukuinua, hao hao walioona jaribu lako limeshindikana, hao hao waliona tabu yako imeshindikana, watashuhudia, watatangaza ya kwamba kuna Mungu aliye juu aliyetenda kwa mtu huyu. Utatembea. Madaktari wamesema hautatembea, utatembea. Waliokupa mwaka ya kwamba utakufa, hautakufa. Miaka na miaka wataona una survive, kwa sababu nguvu ya Mungu imedhihirishwa juu yako. Kuna wakati adui anaachwa kwenye maisha yako ajitukuze kidogo, lakini Biblia inasema nijapopita katika moto ama katika jangwa ama katika maji au moto hauwezi kuniteketeza. Lakini hasemi kwamba hautapita, maana yake anasema majaribu lazima yawepo, kwa sababu uko duniani. Vita duniani haijawahi kuisha, kwa maana mshtaki wetu na adui wetu ni shetani, hajawahi kulala, anacheza na maisha ya watu. Hakuna mtu ambaye shetani anafurahia aishi maisha mazuri anayoyataka. Lazima ukitaka kuishi maisha unayoyataka, lazima ukamsujudie yeye. Nataka nikwambie kwamba usipoteze tumaini. Nataka nikwambie mahala ulipo usipoteze tumaini. Kesho yako inaweza ikainuka tena. Endelea kumwamini Kristo, atainuka tena na utukufu wake utaonekana kwenye maisha yako. Hebu ngoja nikwambie jambo la mwisho. Yule mfalme akawaambia, niambieni nimeota njozi ya namna gani? Wakasema, sisi hatujui, labda mfalme unaweza ukatuelezea kidogo, intro tu kidogo, ukitupa tu mwanga kidogo tu, tutakwambia yote. Sikiliza, unajua waganga ni wajinga. Usikimbilie kwa mganga kutafuta majibu. Mganga hana majibu ya maisha yako. Angalia hapa, wameitwa waganga wakubwa ambao walikuwa wanasifika Babeli. Ni kama waganga ambao wako kwenye taifa lako, wanajulikana na serikali. Katika serikali kuna waganga wa kiserikali, ambapo watu wafalme katika ulimwengu wa leo huwa wanawakimbilia kuwauliza majibu. Sikia nikwambie, mtawala wa nchi yako ana waganga wake, ana washirika wake, wachawi wake, ambao nataka nikwambie wakimwambia usifanye waga afanye. Sikiliza nikwambie, lakini nataka nikwambie mganga hana majibu kwenye maisha yako. Walipoambiwa, mfalme akasema mimi siwezi kuwaambia. Wanamtega mfalme, wanamwambia mfalme, utuelezee hata kidogo tu, ukitupa kaelezo kidogo, hiyo njozi tutakutafsiria. Mfalme akasema nyinyi acheni uhuni, siwezi kuwaambia, nataka mnitafsirie hapa. Nyinyi si mnasemaga kwamba nyinyi ni waganga, mnalipwa mshahara na mnajitanua na kutanuka watu, mnawatapeli, inawezekana. Kumbe sasa nimeshajua. Sasa mimi na hiyo njozi nawaambia hivi, nimeshasahau, lakini nataka mniambie, sijui ikoje. Angalia mtego wa Mungu ulivyokuwa. Sikiliza. Hasa mfalme akasema hivi. Angalia mfalme alivyosema, akasema hivi. Sasa sikilizeni, kama mtanifungulia mkanieleza habari ya ndoto ambayo niliyoota, kwa sababu nyinyi mnasema mna miungu, mnamwabudu Mungu, ndani yenu kuna miungu, watu wanawakimbilia kwenye taifa langu, wanawalipa pesa, mwasomee nyota, kumbe mnawatapeli, mnawasomea nyota kwenye viganja vyao, mnawaambia wamelogwa, mnawaambia wanawaambia mmewatabilia, kumbe nyinyi ni wahuni. Mfalme akabadilika, akasema msipofanya hivyo kunieleza nilichowaambia, kunifasiria ile ndoto, akasema kwamba watoto wenu na familia zenu mtakatwa vichwa, mtachinjwa, kuanzia ninyi na watoto wenu. Hukumu ya zamani ilikuwa ni hukumu ambayo inahusisha mpaka kizazi chako, sio hukumu ya sasa hivi. Baba akitenda kosa, watoto waguswi. Lakini hizo sheria bado ziko kwenye mataifa mengine. Kwa mfano kama mataifa ya Marekani, Korea, unatafutwa mpaka chembe chembe ya DNA yako kwenye ukoo. Wanataka wateketeze hata wale watu ambao wanaweza kuzaliwa wakaja kulipiza kisasi kwenye jamii yake. Hata hicho kipindi wakaambiwa nitawateketeza watoto mpaka familia zenu. Sikiliza vizuri, waliwekwa ndani, wanasubiri, wamepewa siku kadhaa tu, lazima watoe majibu. Serikali ikamliwa, wakamate wanajeshi hao waende wakawaweke ndani, wakawekwa ndani, wahuni wanaitwa wahuni. Sikiliza nikwambie jambo moja, lakini watu ambao walikuwa na Mungu, walikuwa wameshiba neno la Mungu, walikuwa wanaishi hawana njaa ya neno la Mungu, hawana njaa ya neno la Mungu.
Katika kipindi hicho alikuwepo mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli na wenzake wawili. Biblia inasema wakaja kwa mfalme. Maana yake mmoja katikati ya viongozi pale Ikulu akasema, tunaye mtu mmoja hapa huwa ana Mungu tofauti na hawa uliowaita. Huyu tunamuona huyu hayuko sawa na hawa tuliowakamata. Ni huyo mtu huwaga kama haeleweki eleweki hivi, ni muombaombaji. Hebu tumtafute huyo mtu labda. Sikiliza nikwambie jambo hili. Waliokuwa ndani ya gereza wanasubiria kuchinjwa na familia zao. Siku zinaenda, hawajapata majibu. Nini kinatokea? Danieli akaja pale, akafika akamwambia mfalme, usijali, usijali, nipatie siku 3, majibu unayoyataka nitakuja kukupa. Danieli aliyejaa neno la Mungu akafika akawaita wenzake wawili, akawaambia, mfalme ametaka tumwambie jinsi njozi aliyoiota. Sikiliza nikwambie, akasema tupande katika chumba tuingie katika maombi. Maandiko matakatifu yanasema kwamba walipoingia pale wakamaliza, walipomaliza wakakaa katika maombi. Walipokaa katika maombi wakaanza kumuomba Mungu. Wakaanza kumuomba Mungu. Wakamwambia Mungu, tufunulie njozi alizoiota, njozi aliyoiota, njozi aliyoiota. Wakaomba majibu. Biblia inasema hivi, saa ilipofika akafika kwa mfalme. Kijana Danieli na wenzake wakakaa kwa mfalme, wakamwambia mfalme, sikia njozi uliyoiota, kaa sawa sawa, tunahitaji tukuambie, kaa vizuri mfalme. Kijana ambaye alikuwa afikiriwi kukaa kwa mfalme pale Ikulu, aliyedharauliwa, waliokuwa kimbelembele. Unajua wale watu hawajui waga wako kimbelembele. Unajua mtu asiyekuwa na kitu anajifanyaga kama mjuaji, kumbe hana kitu. Ndio maana watu ambao ni washetani mara nyingi wanatakaga sifa sifa, yani kujionyesha onyesha. Watu wa Mungu hawatakigi kujionyesha onyesha. Watu wanaojua vitu hawana kujionyesha onyesha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mtu wa Mungu huwa hajionyeshi onyeshi, huwa hajitangazi tangazi. Hata akifika sehemu, hata kama anajua kitu, huwa ni mtu wa kunyamaza, huwa ni mtu ambaye mpaka akuambie mimi ni mtu fulani. Nataka nikwambie ndio watu wa Mungu walivyo. Danieli akafika akamwambia vizuri, kaa, akamwelezea ndoto yake. Akamwambia tafsiri mfalme uliyoiota katika kichwa cha sanamu. Uliota sanamu iliyo kubwa, hiyo sanamu ilikuwa na kichwa cha dhahabu. Sikiliza nikwambie, kile kichwa tafsiri yake ni wewe ambaye ndio mfalme wa Babeli Nebukadneza. Huo ndio utawala ulio wako, kwamba ndani ya kichwa, katika kichwa cha ile sanamu, huo ndio utawala tulio nao sasa, lakini huu utawala wako utatoweka kwenye dunia. Mfalme akakumbuka, ni kweli kabisa, akaona ni kweli, ndicho ninachoelezwa ndicho kile, akili kamjia. Ndio maana nikwambie mpendwa, katika ulimwengu wa leo wapo watu ambao wanatafuta majibu, wanatafuta majibu katika dunia hii, hawana pa kupata majibu. Wachungaji hawana pa kuwapa majibu, washirika ni wanalia kutafuta majibu, wana maombi wanalia kutafuta majibu. Watu wana njaa ya neno la Mungu. Watu wametupilia mbali maandiko matakatifu. Unajua kwa nini kuna njaa ya neno la Mungu? Biblia imetupiliwa mbali. Hebu sikiliza hili neno la Mungu, hii Biblia imeachwa kusomwa, na hata kama inasomwa haifuatwi vile inavyosemwa. Watu wanailazimisha hii Biblia ifanye na kutafsiri vile ambavyo watu wanataka. Na hii Biblia ukiisoma halafu ukailazimisha ifate unavyotaka, haitakubaliana na wewe. Lazima tu utachanganyikiwa na utajikuta uko mtupu kwenye maisha yako. Wachungaji wengi wameilazimisha Biblia ifate mambo wanayotaka wao. Biblia haiwezi kukubalia. Roho wa Mungu hatokaa ndani yako. Roho wa Mungu Hatozungumza, hatakupa majibu ya watu wengine, hata kuonyesha majibu ya maisha yako. Wapo watu wamemcha Bwana, lakini maisha yao ni magumu. Kwa nini? Hawana sauti ya Bwana, hawana neno la Bwana. Neno la Bwana linaweza kukumulikia kesho yako. Haijalishi umezaliwa katika familia masikini, haijalishi hujasoma, nataka nikwambie, ukijaa neno la Bwana, ukiwa umeshiba neno la Bwana, ukiwa hauna njaa ya neno la Bwana, maana yake utakuwa umeshiba Biblia, umeshiba neno la Bwana, maisha yako yatabadilika. Wakati ambapo watu wanasema ukame, kupitia neno la Bwana linapokaa ndani yako litakupa chemichemi ya mawazo namna gani uweze kufanya miradi ili miradi yako iweze kwenda. Mungu atakuonyesha fursa, Mungu atakupandisha viwango vya kufikiri. Haijalishi ya kwamba serikali inasema uchumi umeshuka, uchumi umekuwa mbaya, wewe hautalia uchumi mbaya, kwa maana ndani yako utajaa neno la Bwana. Lakini wapo katika kizazi hiki, dunia ya leo ina ukame. Wapo ambao wamempokea Yesu maisha yao, lakini hawataki kuishi katika mapenzi ya Bwana, hawataki kulelewa na Injili, hawataki kulelewa na neno, wamelikanyaga neno mbali. Lakini ndio maana nini, maisha yao hayajabadilika toka ambapo wamempa Yesu maisha yao, bado wanaombaomba. Toka ambapo wamempa Yesu maisha yao, bado wanalia, wanatangatanga. Hawa wanaitwa wameokoka, lakini wanaenda kuombeleza huko kwenye maombi, wanasema niombee, wengine wanasema nitabirie, wanakwenda kukusanyika kwa mamposa, wanasema nitabirie. Ukimuuliza wewe umeokoka wapi, anasema mimi ni MAGT, anasema mimi ni MKKT. Akasema mbona hujaenda kwenye kanisa lako ukamwomba Bwana wako ndani ya kanisa lako? Anasema nimeomba sana, lakini maisha yangu ni mabaya. Sikiliza nikwambie, sio kwamba Bwana hakuoni, ila umeliacha neno la Bwana, haujajaa neno la Bwana. Ndani yako una kiu, ndani yako una njaa, unahitaji tu ushibe neno la Bwana. Ukishiba neno la Bwana litakupa maono ya kazi. Watu ambapo katika ulimwengu wa leo dunia inakamata watumishi wa Mungu, watu wanaomtafuta Bwana, dunia inawanyanyapaa kwenye maofisi, inawalazimisha wafanye kazi zilizo kinyume na mpango wa Mungu. Watu wanaomcha Bwana hata kwenye siku za kuabudu Mungu, mabosi wao wanawalazimisha, wanawaambia ni muda wa kazi tu, hakuna muda wa kwenda ibadani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hautakutana na kazi ya namna hiyo. Bwana atakupa njia, Bwana atakupa maarifa ya kujiajiri katika nyakati hizi, ukijaa neno la Bwana. Wapo watu ambao wana njaa ya neno la Bwana, wanatafuta maisha, wanakwenda kuombewa huku na kule, wanakwenda huku. Kuna watu wanafunga safari kwenda Arusha kule kwa nabii mkuu, wanasema kuna nabii mkuu, wanaenda kutafuta majibu, lakini nabii mkuu hana majibu ya maisha yako. Neno la Bwana lina majibu ya maisha yako. Oh, watu wamejaa pale Buza kwa mchawi, anaitwa kiboko ya wachawi. Ameibuka miezi miwili mitatu tu hii hapa, kiboko ya wachawi. Huyu mkongo huyu ameibuka juzi juzi tu hapa, anawaambia mimi ni kiboko ya wachawi. Sikiliza, ukienda Buza hapo watu maelfu na maelfu wako kwa kiboko ya wachawi. Unajua ni kwa nini wamekaa hapo? Wanatafuta majibu kwa kiboko ya wachawi. Lakini nataka nikutangazie, kiboko ya wachawi hana majibu ya maisha yako. Yeye anatengeneza hela yake, anatengeneza biashara zake, anatengeneza watoto wake ili kujineemesha. Lakini kama ungejaa neno la Bwana ulipompokea Yesu, maana yake ni kwamba umeshindwa tu kumtafuta yeye, umeshindwa kumtafuta na kumjua. Ukijaa neno la Bwana, kiu ikakosekana, njaa ikakosekana, hautakuwa tupu, utakuwa na maarifa ya kuishi katika dunia hii, utakuwa na maarifa ya kusurvive katika biashara, utakuwa na maarifa ufanye nini ili ufanikiwe. Hautaenda kwa kiboko ya wachawi, hautaenda kwa mzee wa upako eti kwamba mpaka niende pale ndipo nipate baraka zangu, eti mpaka niende kwa Mamposa ndipo nipate baraka zangu. Sikiliza nikwambie, baraka zako hazitoki.
Na mchungaji, baraka zako hazitokani na nabii, baraka zako hazitokani na mwinjilisti, baraka zako hazitokani na mtumishi yeyote, zinatokana na kulijua neno la Bwana na kushiba neno la Bwana. Kila mmoja ile neno linaweza kumwonyesha afanye nini ambacho mwingine afanye. Ukiwa unatumia akili zako utaanza kuingia chuki na mtu, maana utafanya biashara ambayo mwingine anafanya, maana yake mtakuwa mnagombania wateja. Lakini kama ambavyo Mungu ukimsikiliza katika neno lake, hautakuwa na njaa ya kukosa kazi. Unaona jinsi kulivyo? Tafute Mungu. Njaa ya neno la Mungu imekuwa katika dunia hii. Njaa ya chakula sio njaa ya chakula hii, ni njaa ya neno la Mungu, na ndiyo muda tulio nao. Angalia watu wanatangatanga. Biblia inasema watatangatanga wakitafuta majibu, hawatayapata. Angalia leo wanavyotangatanga, angalia huku wamejaa, wakitangaziwa mikesha na mabango yanawekwa pale, yanawekwa mabango, yanawekwa mabango, yanawekwa mabango. Mabango ya nini? Njooni huku, njooni. Watu wanapopita wanasoma, wanasoma kwenye matangazo na kwenye TV, kwenye mitandao, kutakuwa na mkesha fulani fulani. Mkesha hauwezi kukupa majibu yako. Mkesha hautakupa majibu yako. Mtafute Yesu, usimsubirie kwenye mikesha. Yesu hapatikani kwenye mikesha. Yesu hapatikani kwenye mikesha. Yesu wa kukupa majibu yako amebaki kwenye neno la Mungu. Ndio, nenda kafanye mikesha, lakini Yesu wa kukupa majibu anahitaji aishi ndani yako, aweke makao. Haya ndiyo mambo ambayo nataka nikwambie. Rafiki yangu, mtafute Bwana, mtafute Bwana, mtafute Bwana. Hebu sikiliza vizuri, sikiliza vizuri ninapoenda kumalizia ujumbe huu. Njaa ya neno la Mungu, njaa ya neno la Mungu, njaa ya neno la Mungu. Sikiliza katika Mathayo 25 na ule mstari wa kwanza mpaka 13. Maandiko matakatifu yanasemaje? Maandiko matakatifu yanasema hivi. Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka 13 inasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini siku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao, wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakawajibu wakasema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wanne wengine wakasema, Bwana, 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 utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Watu wa Mungu, katika safari ya kwenda mbinguni imefananishwa na wanawali wenye akili na wale wapumbavu, ambao watu waliambiwa watwae taa zao, wakaenda wakamlaki bwana harusi, wakatwaa mafuta. Wengine wakatwaa tu mafuta kwenye taa zao, hawakuweka ya akiba. Nataka nikuambie, waliokuwa na akili wakatwaa mafuta kwenye taa zao, Wakaweka na ya akiba. Safari ilipoanza kuendelea, wakafika katika sehemu ya kituo ambapo bwana harusi wanaenda kumgoja, lakini bwana harusi, Biblia inasema akakawia. Alipokawia ndipo muda ulipofika, wakakuta zile taa ambapo wale ambao waliotwaa mafuta hawakuweka ya akiba, taa zao zikazima. Zilipozima na bwana harusi alikuwa hajafika pale, wakawaambia wale ambao waliotoa mafuta ya akiba, tunaomba mtu azime mafuta na sisi taa zetu ziweze kuwaka. Wakawaambia hapana, ninyi nanyi tulikuwa pamoja katika kutoa mafuta, shikeni njia hii muende moja kwa moja pale ambapo tumetoa mafuta ya akiba, mkajaze taa zenu, mtatukuta hapa hapa. Biblia inasema wale wenye akili wakati wanamsubiria bwana harusi, ghafula wakasikia sauti zinawaambia, haya, njooni mlaki, bwana harusi amefika. Sikia, wakaingia katika nyumba ya bwana harusi kwenye sherehe, na mlango wa kwenye sherehe katika ukumbi ukafungwa. Ulipofungwa, wale watu ambao walikuwa wameenda kuchukua mafuta kule kwenye kisima, Biblia inasema nao wakarudi, wakataka kuingia, wakawakuta wenzao wameshaingia. Biblia inasema hivi ya kwamba wakapiga hodi. Yule bwana harusi akawaambia, mimi siwajui, ondokeni hapa, siwajui. Ambao ninawajua ni wale walioningoja mpaka nimefika. Nyinyi hamuwezi kuingia humu ndani, siwajui. Unajua kwa nini? Katika ulimwengu tulio nao, kabla Yesu ajarudi, wengi wamepepetwa kwa sababu hawana nguvu ya neno la Mungu. Wametangatanga kwenda huku na huko, maisha yamekuwa magumu. Katika kumngojea Yesu arudi mara ya pili, wengi wao watajikuta wameiahirisha safari, watajikuta wamerudi nyuma kwa sababu hawana mizizi ya imani katika neno la Bwana. Wanapeperushwa na maisha, changamoto za maisha zimewapeperusha, changamoto za maisha magumu zimewapeperusha. Kwa nini? Kwa sababu hawana misingi iliyojengwa katika Biblia. Imani zao hazijajengwa katika neno. Ni imani za kutegemea wachungaji, ni imani za kutegemea manabii, ni imani za kutegemea makundi makundi. Ndiyo maana watapeperushwa wengi, na Yesu atakaporudi wengi watakutwa wako katika nje ya mji, nje ya nafasi ya kupewa uzima wa milele. Wengi watafungiwa nje, wengi wataambiwa siwajui, wengi watakataliwa, wengi watasema mbona na sisi tulikuwepo, tulikuwa na sisi tunajiandaa kuja kwako. Yesu atasema ondokeni, siwajui. Rafiki yangu, nataka nikwambie, ili usije ukatupwa nje, unapaswa kujaa neno la Bwana. Usije ukawa na njaa, na wewe ukawa na njaa, umetabiliwa unabii ya kwamba miongoni mwa watu duniani hapa watu watakosa neno la Bwana, watu watakuwa hawana mizizi, imani zao zitakuwa ni za kuyumbayumba. Leo angalia watu wanayumbayumba kwenda kwa mitume na manabii. Leo watu wanaenda kuyumbayumba kwenda kuombewa mahala fulani. Wamesahau kwamba pazia la hekalu lilishapasuka katikati. Yesu akasema yote yamekwisha. Yesu aliposema yote yamekwisha, alimaanisha kwamba kila mmoja anapaswa kumcha Bwana. Kila mmoja anaweza akapokea baraka kwa kuomba, kwa njia ya imani ya kumwamini Kristo kwa njia ya neno lake, kwa sababu ameshakombolewa. Akimwamini Kristo anaweza kupokea magari anayotaka, anaweza kupokea muujiza unayotaka. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kabla mlango wa rehema hujafungwa, nataka nikwambie, jaa neno la Bwana, jaa neno la Bwana. Neno la Bwana ndilo litakuwa dira yako. Neno la Bwana litakuwa msingi wako. Neno la Bwana litakuwa maarifa yako. Ufanyeje uishi kwenye ulimwengu huu? Ufanye biashara gani? Bwana atakupa maarifa katika hili neno. Haya siyo makaratasi, hiki siyo kitabu cha magazeti ya udaku. Hili ni neno la Bwana. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, ukitaka kuongezeka akili, ukitaka kuongezeka maarifa lolote, nataka nikwambie, kubali kuishi katika neno la Bwana. Ishi, lijaze neno la Bwana. Ukilijaza neno la Bwana utafanikiwa. Ukijaa neno la Bwana utafanikiwa. Ngoja nimalize na kusoma hili neno la Mungu. Jaa neno la Bwana, hautaweza kufanikiwa pasipo kujaa neno la Bwana. Sikia, Biblia inasema hivi katika Ayubu Ayubu 22 mstari 21 inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Narudia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukimjua Mungu, ukijaa neno la Mungu, kama ukishamjua Mungu, ukilijaa neno la Mungu, mafanikio yatakuja kwako, mema yatakufuata, maisha yatakufuata, baraka zitakufuata, magari unayotaka yatakuja kwa wakati na majira, maana hautalazimisha. Utaomba kwa kujua, utaomba kwa kujua kwa Bwana. Kuna watu wanaomba baraka kwa kutokujua hizo baraka ziwastahili kwa muda huo. Utaomba kwa kujua, utafanya ibada kwa kujua. Mjue sana Mungu, ndipo mema yatakujia, ndipo maisha mazuri yatakuja, ndipo baraka. Sikiliza, utajiri kwa Mungu sio wa kutafuta. Baraka za Mungu sio za kutafuta kwa manabii. Baraka za Mungu sio za kwenda kutafuta kwa mtume fulani. Ukimjua Mungu, mabaraka ni haki yako. Usiwe na kiu, usiwe miongoni mwa watu waliotabiriwa ya kwamba watu watainuka, watatokea, watatafuta neno la Bwana wasilione. Sauti ya Bwana haitasikika kwao. Lakini mtu wa Mungu, ifanye hii ndiyo iwe sauti yako. Usiwe katika miongoni mwa kutimiza unabii kiu ya neno la Bwana. Angalia wengine, naomba isiwe wewe. Natamani hata majirani zako waombee wajae neno la Bwana. Neno la Bwana ndiyo litatuvusha, litatuonyesha manabii wa uongo, litatuonyesha mitume wa uongo, litatuonyesha maaskofu wa uongo na makanisa ya uongo. Tutatembea tukiwa tunajua tunatembea katika njia iliyo salama. Hata kama tutajikwaa, neno la Bwana litatuamsha. Hatutajikwaa tukalala pale pale. Mwenye haki wangu ajapoanguka atasimama tena, atainuka tena, ataishi kwa neno la imani. Rafiki yangu, nikualike sasa tumtumikie Bwana, tusiwe watupu katika kumtumikia Bwana pia. Njoo sasa hapa katika namba hizi za simu ili utumie nafasi ya fedha zako, mali zako, tuende tukamtumikie Bwana. Mimi nimekuamsha, mimi nimekuletea ujumbe huu na kualika na wewe umtumikie Bwana kwa fedha zako na mali zako, ili aendelee kuisikilizisha sauti kwako, ili akupatie kushiba. Baraka zake zitakufata, baraka zake zitakuambatanisha wewe. Kumtumikia Bwana ni kushiba utukufu wake. Hautakuwa na kiu, hautakuwa na njaa. Ukimtumikia Bwana pia hautakuwa na kiu ya neno la Bwana, maana Bwana atakuambia vya kufanya. Bwana atasema na wewe katika nyakati ambapo umekosa nini cha kufanya. Kupitia kumtumikia Bwana utapata maneno mazuri. Amsha kiu, amsha kiu ya kumtumikia Bwana. Amsha kiu ya kujawa na neno la Bwana. Amsha kiu ya kujawa na neno la uzima. Bwana atakupigania. Niseme nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Chukua namba hizi hapo sasa. Marafiki zangu mlioko kule mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunahitaji milioni 16, ni wewe na mimi tuungane katika mkono huu. Wapo akina mama walioweka ahadi. Naona ahadi za watu, watumishi wa Mungu wanasema, mtumishi, tunaweka ahadi, ngoja kwa sababu ndio umetuambia, tunajipanga, tunajipanga. Naona wakina mama mnajiandaa, wakina baba mnajiandaa, vijana mlioko pale tunaowasiliana, mnaonipa ahadi hizo kwa ajili ya kukamilisha hili swala la milioni 16 ni dogo sana kwenu, kwa sababu hapa tumetumia pesa zaidi ya pesa nyingi sana ambazo ni zaidi ya hizo milioni ambazo tunazitaja milioni 16. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakusihi na kukuomba, wakati tunaambatana katika hili swala, Bwana atakubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.